Na baada ya hapo mimi nawashukuru sana, nawatakia hija njema yenye kukubaliwa ambayo haina malipo ila pepo. Na sisi mtakaokuwa katika maeneo hayo matukufu mtuombee kwa Mwenyezi Mungu, na tunashauri na tunasisitiza mtumie fursa kubwa sana ya kuwa mnaomba Mungu, mnajiombea nyinyi wenyewe, ndugu zenu, wapendwa wenu, wazazi wenu, waliotangulia na waliopo. Na kuna watu pia tumewapa dhima tuwaombee Mungu. Hawa watu ambao wanaongoza ongoza katika nchi, viongozi hawa, awe diwani, awe mbunge, awe naibu waziri, awe waziri, awe katibu, awe Johni, awe Charles, tuwaombee Mungu. Sasa kafiri utamwombeaje? Humwombei pepo, unamwombea Mwenyezi Mungu amruzuku Uislamu, ampe moyo wa utu, moyo wa kistaarabu, moyo wa kuhurumia watu. Muombee vitu vizuri. Ukimlani unatuongezea tatizo, sababu kule dua zinakubaliwa sana. Watu wengine wanaondoka na visasi vyao, kule dua inakubaliwa sana. Ukimlani kule unatuongezea shida. Mara nyingi tumekuwa tukitoa mfano, tumepanda basi la watu 25 na watano. Sisi wote hatulewi wala hatunywi hata ile malti, ni watu wa kawaida. Yule amelewa na ashalewa kabisa. Hivi tuko salama sisi kuendeshwa na mlevi mmoja yule? Sisi wote wazima na tasbihi zetu, la ilaha illallah Muhammad rasulullah, la hawla wala quwwata illa billah, wacha Mungu. Lakini dereva wetu amelewa. Tuko salama? Tuko hatarini? Hatarini. Na viongozi ni madereva katika maeneo yao. Sasa ikiwa yule tunamwona amelewa, jambo la busara kwetu tumwambie simama hapo tukakuongeze chupa ya pili na ya tatu na ya nne, au tumpe angalau maziwa ili ipoteze ile kile kilevi kimtoke aendeshe vizuri. Nini cha kufanya? Sasa wewe kama kiongozi wako, labda diwani wako, labda mbunge wako, labda mwenyekiti wako, labda unajua mwenyewe unavyofikiri. Kama unaona anakudhuru hivyo alivyo, hajalaaniwa. Sasa ukimlani wewe ndio atakuwa na ahueni kidogo, au utakuwa umezidi kumcharura, utazidi kutuharibia mambo. Ndio maana tukasema kule msichezee, tunatanabaisha kule dua zinakubaliwa mno. Sasa usithubutu kule kumlani kiongozi wako, utajiongezea tatizo. Kama ilikuwa anakusumbua, ukirudi utamkuta mcharuko zaidi kuliko vile. Wewe muombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, huyu mja wako fulani bin fulani au binti fulani, umempa dhima hii, muongoze ya Rabbi afanye vizuri. E Mwenyezi Mungu, mruzuku dini, mruzuku Uislamu, awe mtu mwema, awe Muislamu. Fanya hivyo, ni jambo jema. Na ndivyo alivyokuwa akishauri hata Imamu Ahmad bin Hanbali. Yeye anasema kama ningekuwa na fursa ya dua inayokubaliwa ningewaombea wale wanaotuongoza, kwa sababu wakinyooka wale sisi tutaenda vizuri, wakiharibikiwa sisi uharibifu utakuwa mbaya zaidi kwetu kuliko. So watu hapa ilipo inshallah taala, kama hapa kwenye ile Kaaba, kama yani unatwangiza pale. Hapana, msifanye hivyo. Tunawashauri hivyo, msifanye. Tuwaombee kheri hawa watu, kwa maana Allah awawezeshe kuwa watu wa kheri, wafanye mazuri. Kama wanakwenda kombo, basi awanyooshe. Na nchi yenyewe kwa ujumla iombewe baraka na amani. Hayo mabadiliko ya tabia nchi yaishie huko huko. Sisi kwetu pabaki hivi hivi. Ukipanda kunde ziwe kunde hivyo hivyo, mihogo iwe mihogo, watu waende katika shughuli zao za kuendesha maisha. Na pengine mkirudi mahujaji kwa baraka ya dua zenu, tukute petroli pengine lita shilingi 2000, na wama dhalika ala Allahi biazizi. Kwa Mwenyezi Mungu hayo wala si makubwa. Mambo yanaweza kubadilika, wanauana wakachoka kuuana, manake washakuwa hoi hivyo. Lakini tabia mtu akianza balaa hasemi nimekoma. Kwa hiyo tunachoomba mtuombee mnaokwenda kule, na hasa hasa muwaombee hawa ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa kuongoza. Wakiongoza vibaya, waathirika wakubwa ni sisi. Wao wana maeneo mengi wanaweza wakaenda wakaishi, sisi hatuna pa kwenda. Nauli mia ngapi hapa na Mbagala? Sasa 700 tunapiga kelele, unaweza ukenda Ulaya wewe? Nimesema hivi makusudi ili uone kwamba wewe na mimi hatuna pa kwenda. Situombe Mungu tu watu waelekeze vizuri zaidi. Kama wanafanya zaidi iwe vizuri zaidi, hawafanyi vizuri wafanye vizuri. Dua iwe aina hiyo na kujiombea wewe mwenyewe.
Na hata watu wakiomba pamoja, we omba unayajua baadaye, kwa sababu hakuna mtu anayejua shida ya kila mtu. Hakuna mtu anayejua shida ya kila mtu. Na hasa hizi dua zinazoombwa kwa lugha ya Kiarabu, hizi ndio do lo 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 lo. Hizi bwana ndio hatari tupu. Huyo anayeomba mwingine hajui tafsiri yake nini. Unaweza kukuta mtu ameomba nusu saa, wewe umeweka hivi mikono unashusha inauma humu, lakini hajakugusa katika shida yako. Mimi nafurahia utaratibu unaotumiwa na Tauhidi, hasa siku ya Arafa, wanatumia muda kidogo kufanya dua ya pamoja. Tokea kiongozi anatakadam kule, sisi tunamuitikia amin. Baada ya hapo sasa kila mtu anampa fursa kufanya yake mwenyewe, na hiyo nzuri. Ni mfano ninaosema mara kwa mara unatoka kwa sababu umetokea katika maisha. Niliwahi kuwa na mtu tena pale Temeke mwisho, wanataja mara kwa mara ili ujue athari zake nini. Temeke mwisho, huyo mtu ilikuwa anauza maji baridi, haya anatia sukari na rangi rangi, si mleta sharubati si nini. Tumesalimiana pale, nafika pale na dhuhuri, huu msikiti wa Sheikh Al-Hadi huu, siku hizo kabla Sheikh Al-Hadi hajawa kijana wa kushika majukumu. Sasa tukaenda kusali, tunaingia msikitini tu na mvua ikaanza kunyesha. Imenyesha mvua, imamu akaomba dua ya pamoja ile, na kwa kuwa ameona mvua akaomba kwa Kiarabu kuomba mvua, Allahumma sqina alghaitha, e Mwenyezi Mungu tunyesheze mvua inyeshe, wala tajalna min alqanitin, usijalie katika watu waliokatishwa tamaa wakakosa mvua. Tukawa tunaitikia. Sasa mimi kwa target yangu namwangalia yule kijana aloweka maji kwenye ndoo kule, maana ashavunja vunja mabarafu kati ya rangi, anangoja akitoka pale tu akauze. Hivi anafurahia hii mvua huyu au hajui kinachoombwa? Kwa kweli ndio mimi nilikuwa namwangalia. Tulipotoka pale nikamwambia, umejua kilichoombwa? Mimi nimeitikia tu. Nikamwambia ameomba mvua inyeshe sana. Ningejua nisingeitikia amin. Sasa na hawa mashekhe wakiomba pamoja wana vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo wewe waombe pamoja, ukisha na wewe utavinjari peke yako, wewe na Mungu wako. Allah hakuna lugha asiyojua. Allah anajua bali hata unayofikiri kabla hujasema. Kwa hivyo na paombwe pamoja na watuombee hawa mawali wa Mungu, maalhabibi hawa, lakini huu muda unaobaki utumie mwenyewe, omba kwa lugha yako shida zinazokugusa. Bali hata kama hawa wangekuwa wanajua shida za watu, ziko shida nyingine mtu hata kumwambia mtu unaona vibaya, aibu zako mwenyewe, lakini huwezi kuwa na aibu kwa Mungu sababu anakujua toka siku hiyo uliofanya kitendo cha aibu. Kwa hivyo tunasema hiyo fursa msiichezee. Siku ya Arafa isichezewe, na wala usihamanike ukazunguruka huku na huko na kadha na kadha. Hapana, wako watu wanapenda kupanda panda vilimani tu na hivi na hivi na haisaidii kitu. Hakuna ibada ya kupanda milima. Ibada ya pale ni kuwa Arafa. Ukitaka kama utalii, mara nyingi Tauhidi wanafanya hicho. Ukifika mapema Maka pale mnafanya utalii wa ndani, mnaenda Arafat, mnaenda Muzdalifa, kabla hata hamjaenda kiibada, mnazuru tu maeneo yale, mnapata kuyajua kijiografia, hii jamaa ndo Arafa, hii ndo kadha. Huo muda sasa kama unataka kufanya mambo hayo, ruksa, lakini sio ibada. Ibada ya kuparamia milimani haipo. Na kwa maana hiyo mtu kama atafanya ukware huo akaparachuka akaumia, halipwi, bali atapata dhambi za kujiumiza. Nafikiri imeeleweka. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.